Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, hii itakuwa ni sehemu ya pili ya kueleza kidogo kwa mukhtasari juu ya aqida ya Ahlusunna wal Jamaa juu ya Qur'an al-Karim kwa mujibu wa vitabu vyao. Naam, tunaanza leo na kitabu ambacho ni sahihi zaidi cha Ahlusunna wal Jamaa ambacho kinakubaliwa na Waislamu wote duniani wa mrengo wa Ahlusunna wal Jamaa, kitabu ambacho ni Sahihi al-Bukhari kilichoandikwa na Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Nitasimama kwenye kitabu nambari 31 kinachoitwa babu mlango samahani, babu rajmi al-hubla min az-zina idha ahsanat, mlango wa kupigwa mawe mwenye kuzini, mtu aliyeoa, mwanamke aliyeoa, idha ahsanat. Naam, hadithi hii ni nambari 6830. Nataja masadiri ya hivi ili watu waweze kurejea riwaya hizo, ingawa nitaziweka insha Allah ukumbini riwaya zenyewe na kitabu chenyewe, ili watu waendelee kufuatilia somo hili kama lilivyo katika vitabu insha Allah. Mlango huu wa 31 babu rajmil hubla uko katika ukurasa wa 1689 wa Sahihi al-Bukhari. Hadathana Abdul Aziz bin Abdullah hadathana Ibrahim bin Said, sanadi ni ndefu lakini inaishia kwa Utbah bin Mas'ud an Ibn Abbas qala, alisema Ibn Abbas, kuntu uqri'u rijalan min almuhajirin minhum Abdurrahman bin Auf, kuonesha kwamba Abdullah bin Abbasi alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa Qur'an al-Karim. Maana riwaya yaonesha kwamba alikuwa akiwasomesha wakubwa katika muhajiruna akiwemo Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf alikuwa ni sahaba mkubwa sana, lakini riwaya inaonesha kwamba alikuwa akisoma Qur'ani kwa nani? Kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, ambaye wakati ule alikuwa ni mtoto mdogo zaidi kulinganisha na umri wa Abdurrahman bin Auf. Kwa hivyo anasema fabainama ana fi manzilihi bimina, nilipokuwa katika nyumba yake huyo Abdurrahman bin Auf katika mji wa Mina Makka, wa huwa inda Umar bin Khattab, na yeye alikuwa pamoja na Umar bin Khattab fi akhir hajjatin hajjaha, katika hija yake ya mwisho aliyohiji Umar. Naam. Idh rajaa ilayya Abdurrahman. Abdurrahman bin Auf alikuwa pamoja na Umar, lakini baadaye kukutana na Umar akarudi kwa Abdullah bin Abbas. Faqala law ra'aita rajulan ata amira almu'minin, laiti mtu angemjia Amir almu'minin, nakusudia Umar. Faqala ya amira almu'minin hal laka fi fulanin yaqul, akamwambia Umar kwamba fulani asema law qad mata Umaru laqad bay'atu fulana, atakapokufa Umar mimi mtampa bai'a mtu fulani. Hakutajwa hapa fulani, maanake laiti ingekuwa ni Uthmani angesamwa, angekuwa ni Ali angesemwa, lakini yaonesha kwamba huyu mtu alisema kwamba atakapokufa Umar nitambaye mtu fulani. Tuchukulie kwamba fulani alikuwa hajulikani, ingawa inajulikana kutokana na sigha ya riwaya ilivyo. Naam, wallahi ma kanat bai'atu Abi Bakari illa faltata fatammat. Na hii bai'a ya Abubakari haikuwa chochote isipokuwa ni fujo na ilitokezea kwa ghafla na ikatimia tu. Faghadhiba Umaru, Umar akakasirika sana aliposikia kwamba kuna mtu anasema atakapokufa yeye basi huyo mtu atampa bai'a fulani. Sijui kwa nini alikasirika. Naam, hatujui, tutakuja labda kuelezwa na mashekhe watakaokuja kuzungumza juu ya riwaya hizi, kama wataka kuradi, kama wataka kuuliza watauliza, wakituuliza tutajibu. Naam. Qala inni insha Allahu laqaimu al-ashiya fi nnasi famuhadhiruhum haulai alladhina yuriduna an yaghsibuhum umurahum. Umar asema inni insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu, laqaimu al-ashiya, leo jioni basi nitasimama kwa watu niwaonye wale ambao wanataka kuwanyang'anya watu jambo lao, madaraka yao, uongozi wao. Umar alikuwa mkali kwamba asije akatokezea mtu akawanyang'anya madaraka yao. Qala Abdurrahman, akasema Abdurrahman, faqultu ya amira almu'minin, nikamwambia ewe amira almu'minin, la taf'al, usisimame ukafanya hayo ukasema hayo, fa innal mawsima yajma'u ru'aa an-nasi wa ghawghaahum, Hakika katika hija ni mkusanyiko wa watu wengi, wengine ni wachunga mbuzi, watu wa hali ya chini, wengine ni watu wa fujo. Usizungumze haya, watu wamekuja kuhiji tu hapa. Fa innahum alladhina yaghlibuna ala qurbika hina taqumu fi nnasi, hao ndio watakaokuja wakakuzunguka wewe zaidi utakaposimama kuhutubia watu. Wa ana akhsha an taquma fataqulu maqalatan yutiruha anka kullu mutayyir, naogopa usije ukasimama ukazungumza mambo basi kila atakayeyafahamu vibaya akayafahamu vibaya na akayatambaza vibaya. Wa an la yauha, pengine wasiyaelewe kabisa. Wa an la yadhaw ala mawadhi'iha, na asiyaweke maneno yako kwenye sehemu yake. Sasa hii hadithi ni ndefu kama mnavyoiona. Sasa mimi nitapenda niiweke ukumbini, lakini nitasoma mahali shahidi ambayo inahusiana na mada hii. Na kwa hivyo katika riwaya hii huko mwisho asema Umar, naam, asema inna Allah ba'atha Muhammadan, hakika Umar baada ya kukaa katika mimbar akasema hakika Mwenyezi Mungu alimpeleka Muhammad bilhaqi, kwa haki, wa anzala alayhi alkitab, na Mwenyezi Mungu akamteremshia Muhammad kitabu ambayo ni Qur'an. Fakana mimma anzala Allahu, miongoni mwa aya alizozishusha Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, ayat arrajmi, ni aya ya kupigwa mawe mzinifu. Sikiliza anavyosema Umar, faqara'naha, aya hiyo tukaisoma, wa aqalnaha, na tukaihifadhi aya hiyo, wa waainaha, na tukaifahamu aya hiyo. Angalia Umar azungumza vitu vitatu hapa, vitu vinne. Kwanza, ayatu rajmi ilishuka kama aya nyingine, halafu asema faqara'naha, na sote tukaisoma aya hiyo, wa aqalnaha, na sote tukaitia akilini aya hiyo tukaihifadhi, wa waainaha, na tukaifahamu tukaielewa ujumbe wake. Hatari kubwa. Rajama Rasulullahi, na mtume akapiga mawe, kumpiga mawe mzinifu. Warajabna ba'dahu, na sisi tukapiga mawe kwa kumfata yeye. Kwa hivyo sasa Umar asema fa akhsha in tala binnasi zamanun, naogopa isije ikarefuka kwa watu zama hizi, muda ukapita. An yaqula qailun, akasema mwenye kusema, wallahi ma najidu ayata rajmi fi kitabillahi, kwamba wallahi hatuoni aya ya kumpiga mawe mzinifu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sijui kwa nini Umar anaogopa hapa wakati Mwenyezi Mungu amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu alikwisha kutoa ahadi kwamba atailinda Qur'ani, lakini Umar hapa atuambia anaogopa isije ikapotea ayatul rajmi, watu wakasema kwamba hawaioni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, na leo haiko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, hatuioni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo asema Umar, fayadhillu bitarki faridhatin anzalaha Allah, wakapotea watu kwa kuacha faradhi ya kupiga mawe ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha. Warajmu fi kitabillahi haqu, na rajmu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni haki. Ala man zana idha uhsina, kwa yule mzinifu alioa aliolewa, min arrijali wan nisa, idha qamat albayina, itakapokuwa bayina imetimia, au kana alhablu au al-i'tiraf, au imepatikana mimba au kukiri. Tunaendelea, riwaya inaendelea kusema thumma inna kunna naqra'u, baada ya kusema Umar kwamba kuna ayatu rajmi katika Qur'an al-Karim imeshuka na ni sehemu ya Qur'an al-Karim, kisha asema thumma inna kunna naqra'u. Asije mtu akasema kwamba Umar hapa azungumzia nasikh wa mansukh. Ingekuwa azungumzia nasikh wa mansukh angetuambia kisha aya hii ikafutwa, lakini hukumu yake imebakia. Kwa hivyo yoyote aliyekuja baadaye akadai kwamba Umar hapa azungumza kwamba ni nasikh wa mansukh, kwamba ayatu rajmi kwa mansukh, anatudanganya na anaudanganya umma, kwa sababu Umar asema naona hii aya naona ni sehemu ya Qur'an al-Karim, hakusema kwamba imefutwa, naona hajasema kitu hicho kwamba imefutwa. Kwa hivyo aliyekuja akasema kwamba aya imefutwa imebakia hukumu yake, anadanganya watu. Alipata wapi dalili hiyo? Alimsikia wapi mtume akisema hayo? Alimsikia wapi Umar akisema hayo? Isipokuwa ametudanganya kwa kutoa mawazo yake mwenyewe bila dalili. Na hapa ndipo inapokuja kwamba ndugu zetu wa Qur'ani pekee wana msimamo mzuri kuhusu masala kama haya ya Qur'an al-Karim. Tunafaa tuwapongeze kwa suala hili. Naam.
Kwa hivyo asema thumma inna kunna naqra'u, kisha tukawa twasoma, fima naqra'u, miongoni mwa yale tulikuwa tukisoma, min kitabillahi. Unaona, asema katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Aya nyingine asema Umar ambayo alikuwa akiisoma ambayo leo haimo katika Qur'an al-Karim, asema an la targhabu an abaikum fa innahu kufrun bikum an targhabu an abaikum au in kafara bikum an targhabu au inna kufran bikum an targhabu an abaikum. Hii aya iko wapi? Kwamba asema kuna aya walikuwa wakiisoma inasema an la targhabu an abaikum, siwachukie baba zenu, babu zenu, wazee wenu, fa innahu kufrun, hakika huo ni ukafiri, bikum, kwenu nyinyi, an targhabu an abaikum, kuwachukia wazazi wenu. Au aya inasema inna kufra bikum an targhabu an abaikum, ni ukafiri kwenu kuwachukia wazazi wenu. Hii aya iko wapi? Omar asema ilikuwa ikisomwa, hajasema nasikhi wala mansukh, hajazungumzia kufutwa aya au kubakishwa aya hapa Omar, wala hakusema kwamba nimemsikia mtume akisema aya hizi zimefutwa. Hapana, asema zilikuwa ni sehemu ya Qur'an al-Karim. Naam, kwa hivyo zimeenda wapi? Tunaomba maelezo kuhusu swala hili. Halafu asema ala thumma inna rasulallahi qala, inaendelea sasa. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua kwamba mtu wa mwanzo kudai kwamba Qur'ani ina taharifi na imepungua alikuwa ni Umar bin Khattabi kwa ushuhuda wa Sahihi al-Bukhari. Kwa kuja kwa mtu akasema kwamba sisi Ahlusunna wal Jamaa hatuamini tahrifi, unawadanganya watu. Naam, kwa hivyo tunawauliza ndugu zetu hizi aya mbili ambazo Umar alizizungumza katika hii riwaya, moja ni ayatu rajmi na moja ni hiyo ya kuto kuwachukia wazazi wetu. Aya hizi ziko wapi? Je, Umar unadhani alikuwa anaitakidi kwamba Qur'ani hii ni kamilifu baada ya kusema kwamba anaogopa isije kapita miaka mingi watu wakasema kwamba hatuioni ayatu rajmi, wakati Mwenyezi Mungu alisema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na pamoja na hayo alisema inna alaina jam'ahu wa Qur'ana, kwamba sisi ndio tutakaoikusanya Qur'ani na kukusomesha wewe Mtume Muhammad. Pamoja na hayo tunaambiwa kwamba Qur'ani hii muna aya ambazo zimekosekana bila ya kuambiwa kwamba ni nasi kwa mansukhu. Haya mambo alikuja kuyazungumza maulama baadaye na hatujui ameyapata wapi, kwa sababu hakuna dalili ya Qur'ani wala sunna inaonyesha kwamba aya hizi zilizotajwa hapa katika Sahih Bukhari zimefutwa. Hakuna dalili hiyo. Naam, tunaendelea. Kwa hivyo tuangalie sasa hivi vitabu vingine vya Ahlusunna wal Jamaa vinasema nini juu ya upungufu na kasoro katika Qur'ani al-Karim. Naam, tuende sasa hivi kwenye kitabu cha pili kwa usahihi katika dhehebu la Ahlusunna wal Jamaa ambacho ni Sahihi Muslim. Tulisema kwamba tutazungumza vitabu ambavyo ni sahihi bila ya kufanya khiana katika elimu, kwa sababu lengo ni kuelimishana na kufundishana na kukumbushana na kupeleka ujumbe kwa wale watu ambao kila siku wanajifanya kwamba wao hawatambui kile kinachosemwa na Mashia. Naam. Kwa hivyo katika mlango ambao unaitwa Babu Tahrimi bi khamsi ridhaat, mlango wa kuharamisha kuoa kwa ajili ya minyonyo mara tano, kunyonyesha mtoto mara tano, khamsa ridhaat. Naam, na hiyo ni kumnyonyesha hata mtu mzima kwa mjibu wa dhehebu la Ahlusunna wal Jamaa. Unaweza ukamchukua mtu mzima mwenye ndevu ukamnyonyesha, ikiwa ni mwanamke unamnyonyesha, ukisha kumnyonyesha basi anakuwa yule ni mtoto wako wa kunyonya, na itakuwa hawezi kumuoa mtoto wako wa kike, na wewe inakuwa si haramu kwako kutokuvaa hijabu mbele yake. Hiyo ndiyo dhehebu la Ahlusunna wal Jamaa. Lakini tuachie swala hilo, tuende kwenye Qur'an al-Karim ambayo kule Umar alituambia kwamba kulikuwa kuna aya imepotea, ndiyo ayatul rajmi. Hapa tunaambiwa kwamba kuna ayatul ridhaa ambayo ilipotea pia, na yale aliyasema Umar sasa anayasema Bibi Aisha ambayo ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema katika riwaya 1452, hadathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Maliki naam, inaendelea ana Aisha, kwamba kutoka Bibi Aisha annaha qalat, alisema kana fima unzila min alqur'ani, ilikuwa miongoni mwa aya zilizoteremshwa katika Qur'ani, ashru radhaatin, minyonyo 10, kumnyonyesha mtoto mara 10, maalumatin yuharrimna, ilikuwa ikiharamisha ndoa. Thumma nusikhna, kisha hiyo ashra ridhaati, aya yenye kuzungumzia kunyonyesha mtoto mara 10 ilifutwa. Bibi Aisha zungumza hapa, ilifutwa. Kule Umar hazungumzi bi khamsi maalumati, kaja aya yazungumza kwamba ni minyonyo mitano.
Hii aya khamsa ridhaati, Bibi Aisha sema fatuufi ya Rasulullah, mtume akafa, wa hunna fima yuqra'u min alquran. Hii aya hii ikawa ni yenye kusomwa katika Qur'ani al-Karim. Sasa iko wapi leo khamsa maalumat? Naona ukisoma katika hadithi nyingine ya 151 asema sami'tu Aisha taqul wa hiya tadhkuru alladhi yuharrimu min ar-ridaa qalat Amratu qalat Aisha nazala fi al-Qur'ani 10 radha'at ma'lumat thumma nazala aidan 5 ma'lumat. Ziko wapi hizi aya? Kwa hivyo mtakuja kutuambia hizi aya ziko wapi? Na hazionekani tena katika Qur'ani. Bibi Aisha asema mtume kafa na zilikuwa zikisomwa. Sasa ikiwa mtume kafa zilikuwa zikisomwa, mbona hazikuandikwa katika Qur'ani al-Karim tulionayo hivi sasa? Mtakuja kutujibu, manake hii yaonesha wazi kwamba Bibi Aisha alikiri kwamba Qur'ani imepungua. Naam, ndugu Waislamu, nadhani tuko katika kitabu cha Sunan Ibn Majah ambacho kimesahihishwa na Sheikh Nasruddin Al-Albani, na nitasoma juzuu ya pili ukurasa wa 148 na riwaya nambari 1593. Riwaya ya Bibi Aisha, ushuhuda wake mwingine kuhusu ayatul ridhaa na ayatul rajmi, ile aya ambayo alidai Khalifa Umar bin Khattabi kwamba ilikuwa haipo katika Qur'ani Al-Karim. Kwa hivyo Bibi Aisha Ummul Mu'minina radhiyallahu anha anasema katika riwaya ya 1593 kwamba laqad nazalat ayatul rajmi, anasisitiza na anathibitisha kwamba ayatul rajmi ilishuka katika Qur'ani Al-Karim, wa radha'atul kabir 10, na ile radha'atul kabir ya kumnyonyesha mtu mara 10. Walakad kana fi sahifatin, anasimulia Bibi Aisha kwamba aya hizo mbili, ayatul rajmi na ayatul radha'a al-kabir, yani kumnyonyesha mtu mzima, zilishuka aya hizi. Walakad kana fi sahifatin, zilikuwa katika nyaraka, katika sahifa, nyaraka au karatasi, tahta sariri, chini ya kitanda changu. Kwa hivyo ni ushuhuda ambao ni muhimu sana tukiuzingatia kwamba aya hizo mbili zilikuwa zimeandikwa katika karatasi, katika nyaraka, na Bibi Aisha aliziweka chini ya kitanda chake. Maana ni kitanda cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Falamma mata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bibi Aisha asema Mtume alipokufa sallallahu alayhi wa sallama, watashaghalna bimautihi, na tukawa tumeshughulika na mauti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Dakhala dajinun faakalaha, aliingia mbuzi au kondoo, faakalaha. Kwa hivyo akazila hizo aya mbili. Kwa hivyo inaonekana wazi kwamba laiti ingekuwa mbuzi hakuzila hizo aya mbili, tungekuwa nazo leo katika Qur'ani Al-Karim, kwa sababu Bibi Aisha asema hizi aya hazikufutwa, hazikunasikhiwa. Hata Albani aliyefanya taaliki ya kitabu hichi cha Sahihi Ibn Majah, Sunan Ibn Majah, akakiita Sahihi Ibn Majah, yeye asema kwamba hadithi hiyo ni hasanun. Na huyu dajin huyu alioletwa hapa, alioelezwa hapa, ambaye alizila hizo aya mbili, asema hiya shatun ya'lifuha an-nasu fi manazilihim, ni mbuzi au kondoo ambaye kwa kawaida huwafuga watu, hufuga watu katika nyumba zao. Wakad yaka ala ghairi shat min kulli ma ya'lifu albuyut min tayri wa ghairiha, anaweza akawa pengine sio mbuzi, ni kila mnyama ambaye anafugwa katika majumba. Kwa hivyo tatizo kubwa hapa tunaloliona ni kwamba Ahli Sunna wal Jamaa wanakiri kwamba kulikuwa kuna ayatu rajmi, na hii ayatu rajmi haikuwa mansukhu, na ayatu radhaa al-kabiri, kumnyonyesha mtu mzima, ndio mpaka leo wananyonyeshana watu wazima, wanapeana ziwa. Kwa mtu mzima na ndevu ananyonyeshwa ili iwe ni mahramu ya mwanamke fulani. Kwa hivyo aya hizi mbili zilishuka na zikawa chini ya kitanda cha Mtume. Bibi Aisha asema kwa sababu alishughulika na kifo cha Mtume, basi aliingia mbuzi akazila hizo aya mbili. Sijui kwa nini mbuzi alizipenda aya hizi mbili tu, hakula makaratasi mengine yaliyokuwa katika nyumba ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hivyo ni kuonesha wazi kwamba imani ya Ahlusunna wal Jamaa juu ya Qur'an al-Karim imepungua, na Qur'ani yetu leo wanavyodai wao ni kwamba haina ayatul rajmi wala haina ayatul radhaa al-kabir, lakini ndiyo maana yake wanapiga mawe wazinifu, japo kwamba aya haiko, na wananyonyesha mabarobaro. Anaweza kukwambia shekhe mmoja akiwahabi, mnyonyeshe barobaro, akakuletea barobaro ati linyonye kwa mke wako, ili barobaro hilo liwe ni mahram ya mke wako, liwe linaweza Likaingia katika nyumba yako na mke wako hana hijabu, maana itakuwa ni mahramu yake tena, ashakuwa ni mama yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo haya ndiyo mambo tunayoyaona. Wanadai kwamba Qur'ani imekamilika, lakini practically, kiamaliyan, tunawaona kwamba wanapiga mawe kama kawaida, wazinifu, kama kwamba ile aya iko, naona, na pia wananyonyesha watu wazima wenye ndevu. Katika fatwa zao zimejaa kina Ibn Uthaymeen, naona kina Albani, kina Bin Baz, fatwa zao ni hivyo. Wanasema Mtume alimruhusu Salim Maula Abi Huzaifa, naona, anyonye ziwa la mke wa Abu Huzaifa, japo kwamba ana barobaro, ana ndevu na kila kitu. Hayo ndiyo matatizo ya kuamini kwamba Qur'ani ina kasoro na kwamba aya hizo zimetolewa nje ya Qur'ani al-Karim, lakini hukumu zake zimebakia kitendawili ambacho hakiwezi kuteguliwa. Hata ukawa na akili namna gani, huwezi kukitegua kitendawili hicho. Kwa Mwenyezi Mungu ameweka hukumu zake za Qur'ani nje ya Qur'ani, naona ameondoa aya lakini hukumu zake akazibakisha ndani ya Qur'ani. Sijui vipi anaondoa aya akabakisha hukumu zake ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo kitendawili hichi hakiwezi kutatuliwa isipokuwa ni imani tu ya Ahlusunna wal Jamaa kwamba Qur'ani ina kasoro na Qur'ani imepungua. Naam, twende katika kitabu chengine ambacho nitakiita hapa, kitakuwa ni kitabu kinachoitwa Musnad Abi Yu'la Al-Musili. Twende tukaangalie na yeye anasema nini juu ya swala hili, kwa sababu tumeshathibitisha kwamba Bibi Aisha amesema Qur'ani imepungua, Umar bin Khattab amesema Qur'ani imepungua, Ubay bin Ka'ab amesema Qur'ani imepungua, Abdullah bin Mas'ud amesema Qur'ani imepungua kwa mujibu wa vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Tufunge sehemu hii ya pili ya imani ya Ahlusunna wal Jamaa juu ya kupungua kwa Qur'ani na dosari zilizomo katika Qur'ani, naona kwa riwaya iliyoko katika kitabu cha Musnad Abi Yu'la Al-Musili. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum.